Yo, mimi naitwa Kasmalo, niko na MO TOWN Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli? Na maswali matatu ya kumuuliza pia, hivi ni kweli? Je, itakuwaje season number 4? Inakuwaje mzee?
Kaka kawaida mwanangu.
Unyama.
Tuko vizuri kabisa.
Tuko yente yente.
Tuko kaka kawaida.
Bana nice, imempa dogo ile opportunity found. Na wewe nasikia ni miongoni mwa wana ambao walisimamia mchongo mpaka Babu Tale nini anahusika na ni kama kumpambania dogo. Sema ilikuwa ni behind the chini chini ya kapeti. Is it true kama ulimpigania founder kwa kiasi fulani hivi?
Siwezi kusema kwamba nimempigania, lakini mimi nakumbuka niliona ile clip nilitumiwa, nikaona kile ambacho kifanya, afu mimi na mimi nikawacheki, nikawa nauliza tu kwamba udogo yuko wapi. Nilijua labda anaweza kaa yupo karibu karibu, lakini alivyoniambia yupo Kigoma, mimi nikawa nimefikiriaga labda kama Wasafi Festival ikija kwenda Kigoma kwa mwaka huu, naweza ikawa nafasi yangu ya kwanza kumtafuta ni mimi labda nikifika Kigoma, lakini kuanzia hapo sikudili tena na hiyo issue, nikawa nimeacha kidogo kwa sababu mpaka safari itokea kule. Lakini kuna mtu wa kule kule kuja kunipigia simu baadaye, baada kama siku 3-4 hivi, bwana Babu Tale amepost hivi na hivi na hivi, tunataka mawasiliano naye kuhusiana na Dogo, ndo mimi nikawatumia mtu wa karibu ambaye yuko na Babu Tale muda wote. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa sijui, siwezi kusema ni mimi moja kwa moja, labda kuna watu wengine pia ambao walishafanya na vitu kama hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe unafahamu muziki nafikiri MO TOWN Sanya. By the way pia Lukamba alisha kwenye mbio ulianza kwenye production pia. Na unaifahamu production vizuri. Unapomuona dogo uwezo wake, unamwona anaweza kafika katika nchi ya hadi ile ya kimuziki.
Unajua kitu cha kwanza bwana ambacho pia kinawagharimu wasanii wengi ni kukubalika. Kwanza uzuri yani Dogo njia yake ni nyeupe kwa sababu ameshafanya vitu na vitu vimekubalika na watu wamependa. Unajua ana video yake ambayo ameitoa ina siku 5 tu inaenda 600,000 sasa hivi. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu tayari washampokea, anahitajiwa tu apushiwe, asapotiwe ili aendelee na safari yake ya muziki. Yeah.
Unapomfahamu boss wako Diamond amekuwa ni mtu ambaye anaamini vijana. By the way pia hata pia alikuamini, that's why akakupa platform na nini, sasa hivi miongoni mwa watangazaji watano bora. Sanya tuwezi kumwacha, unajua na creativity pia, sio mtangazaji pia, pia creativity. Unapomwona Diamond huenda akampa nafasi kwa ile founder ya kusainiwa Wasafi, au pia naye unaombea ile jambo litokee.
Ikitokea sio kitu kibaya, lakini pia hata isipotokea pia sio kitu kibaya kwa sababu umemsikia kwenye interview Dogo mwenyewe anakuambia da napenda kuwa kama Diamond, au sio bwana, au sio bwana, anatamani kumuona, anatamani hata kuongea naye mawili matatu hivi, aweze hata kufanya naye ngoma au ampe hata msanii yoyote kutoka WCB, au hata asipofanya hivyo vyote basi amsupport kwa njia nyingine yoyote. Hata leo hii ni support ya kwanza ambayo Diamond tayari ashaitoa. Sisi kumuita kwenye media ambayo media iko chini ya kwake, kama angekuwa hataki angesema hataki na tusingefanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri chochote kinaweza katokea. Wacha tuone, kwa sababu ndo kwanza amefanya. Wacha tuone safari yake ya muziki itakuwaje. Wanaweza katokea wadau wengine pia wakamshika mkono kwa njia moja ama nyingine, akatimiza ndoto zake.
Unawaambia nini wasanii? Kuna baadhi ya wasanii wana record label by the way pia. Na mara nyingi hii kitu bado ipo Tanzania. Let's say Diamond akiamua kumsupport msanii fulani, basi wanaamini kwamba wao hawawezi kumsupport kwa sababu Diamond tu ametia mkono. Unawaambia nini kuhusu huyo kijana? Wamsupport pia hata kama kuweka mbali yale makando kando mabifu yao, sio kwa sababu nikaenda kwa mtu fulani.
Mimi nafikiri kama wana uwezo wa kumsupport Janja, wamsaidie kwa njia yoyote, kwa sababu ana kitu, ana talent, ana uwezo mkubwa, afu bado mdogo. Akina Slay alianzia huku, akina Mbosso tunakumbuka, ukiangalia clip zao unasema bwana huyu ndo Mbosso, sio Dogo huyu hapa pia, akina Dogo Janja, akina nani walianzia humu humu. Kwa kama kuna mtu anaona anaweza akamshika mkono msanii yoyote, amshike mkono, amsogeze sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Dogo kwa mujibu wake pia maisha wanaoishi nyumbani kwao na wazazi wake sio maisha mazuri, maisha magumu sana. Mvua ikinyesha maji yanaingia ndani, msosi sometime unakuwa mgumu. Kwa mtu anaweza akafanya kwa njia nyingine pia ya kumfanya hata bi mkubwa wake Dogo akawa na furaha, au akamsaidia Dogo ili Dogo aende akamsaidia bi mkubwa. Hivyo yani.
Sawa. Nataka tumalize maswali machache by the way. Mtwara nafikiri ndo kitovu cha burudani kitaanza at this time. Wasanii bwana ni wengi, alafu wote ni magiant unajua, lakini Mario, Jux, Ommy Dimpoz, Simba mwenyewe, yani kama amepania hivi nice.
Unajua bwana, shughuli ya Wasafi Festival siku zote haiwagi ndogo. Unavyosema Wasafi Festival ni tamasha kubwa sana ambalo linawakutanisha mashabiki wengi sana ambao ni tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo pale unakutana na mashabiki wa wasanii tofauti tofauti. Ndio maana lazima kitu kiwe kikubwa. Alafu unajua Mtwara ndio sehemu ya kwanza ambapo Wasafi Festival 2018 ilianzia pale.
Na iliweka historia kubwa sana. Kwa hiyo unapokuja tena kurudi Mtwara lazima uje kuvunja ile historia ambayo tuliiweka na kuweka historia nyingine. Kwa hiyo ndio maana unaona ni dai bwana, mbona kama wasanii wengi, wasanii wengi kweli kweli.
Sasa hapo bwana, kulikuwa kuna swali moja la wadau. Wakati ule mnaanza, of course Harmonize alikuwepo, kama kulia kwa Diamond, Diamond kama baba yake katika muziki. This time Harmonize hayupo na maybe kule alijazwa kwa sababu mcheza kwao pia hutunzwa kwenda kumwona Harmonize. Unafikiri kuto kuwepo yeye, wanamtwara maybe wanaweza kesi, kuna kitu tutaenda kukimiss kwa sababu hayupo tena Harmonize. Unaambia nini watu ambao wanadhania maybe hamtojaza au kwa nini huyu jamaa hayupo wakati ule mnaanza jamaa alikuwepo?
Show Wasafi Festival lazima ijae mzee wangu. Yaani lazima ijae, yani kwa njia yoyote ile, kwa sababu mwitikio ni mkubwa sana. Kwa muda mrefu hatujaenda Mtwara na watu ni wasanii ambao wapo kwenye Wasafi Festival ni wasanii ambao wanapendwa. Vivyo mzee wangu wewe, pale una Diamond, pale una Mbosso, pale una Zuchu, pale una Lava Lava, una Mario, au sio bwana? Yaani una wasanii kibao, una Ommy Dimpoz, una jamani.
Mlipo yupo. Kwamba kupanga ni kuchagua hapo, utachagua wewe.
Mimi nafikiri ni wewe mwenyewe msanii, yani shabiki yeye mwenyewe anachagua sasa anataka nini, kwa sababu vitu package nzima unaipata kwenye Wasafi Festival. Sidhani hata msanii yoyote asipokuwepo kwamba wasanii wengine watashindwa kujaza show. Tulishaenda Mbeya. Mbeya kuwepo Diamond. Umeelewa vizuri? Na tamasha tulienda Mbeya, nakumbuka ilikuwa tumewasha na Tigo kama sikosei. Diamond hakuwepo na show ilijaa sana. Kwa yes.
Ni really kuwepo.
Ray alikuwepo, lakini Diamond, unajua ukimzungumzia Diamond ni yani yeah, yani ule yes.
Of course ni giant to Africa, sio Tanzania, ni Africa.
Na watu walijaa, umeelewa vizuri bwana. Watu walijaa sana. Na vitu vilifanyika kwa ukubwa sana. Kwa hiyo unavyoizungumzia Wasafi Festival ni package ambayo hata asipokuwepo msanii fulani, lakini kuna wasanii wengine ambao wana fan base kubwa. Yaani Wasafi yenyewe, hiyo Wasafi Festival yenyewe inajiendesha. Yeah man.
So kwa hiyo hapa najaribu kukiona kwamba Wasafi Festival ni tamasha ambalo huenda hata kama kuna mtu ambaye anajikia kwamba mimi kwetu hamwezi kutamba, wanasema ile tamba pande zako pande zetu hautambi. So Wasafi nyinyi mnatamba pande zozote zile.
Hamna mkoa wowote ambao wanamshabikia msanii mmoja. Ndio maana hata Kigoma watu wanaenda kupiga show anajaza, watu wanaenda wapi? Yaani hamna eti sehemu kwamba hapa sisi, hiyo haipo hiyo. Kila msanii ana mashabiki wake kila sehemu. Ingekuwa ni kila mkoa una shabiki huyu, hapana. Kila sehemu ina mashabiki tofauti, wanapenda msanii huyu, wanapenda ngoma za msanii huyu, wanapenda ngoma. Ndio maana unakuta huko Wasafi Festival kuna Jay Melody, ukisipompenda Jay Melody unakutana na Mbosso, usipompenda Mbosso yani kuna ladha yote ambayo wewe unachagua. Umenielewa vizuri? Sijui nini kuna unataka mambo ya zamani, tuko na Chege, tuko na Temba, tuko na Juma Nature. Unataka nini jamani?
Mimi naamini request ziko nyingi sana kumfanyia hivi ni kweli maybe Alikiba au Abdu Kiba. Ushawahi kuanza kumfanyia hata Abdu Kiba kwa sababu inaonekana sasa hivi kama familia hivi kama inakuja hivi inakataa Abdu Kiba.
Hivi ni kweli Abdu Kiba tunayo.
Ah bwana.
Sina kuchana, sema tu bado hatujairusha. Kwa hiyo watu wanatakiwa waendelee kuangalia. Unajua hivi ni kweli nishashuti sana. Package zipo. Kwa hiyo mimi nachagua kwamba sasa hivi aende nani. Sasa kipindi kile nilitaka nimrushe Abdu Kiba, lakini nikaona upepo mgumu. Mimi nataka upepo ambao watu wametulia. Kwa hiyo show lipo na muda wote linaweza likaachiwa. Kwa hiyo kaeni tu kutulia, endelee kuangalia.
Ametua. Familia bwana Abdu Kiba.
Ni wasanii tunapenda kuona wasanii hawana ugomvi wote, kwa nini wasiongee, kwa nini wakikutana wasifurahi au sio? Ba tunapenda kuona hivyo, japo kuna watu ambao hawapendi kuona hivyo, lakini watu wengi tunapenda kuona hivyo. Ukikutana na huyu mnafurahi na nini, why not, is it okay?
Sawa, tumalize na haya machache. By the way ni kwamba dakika chache sana.
Yeah man.
Khaligraph Jones kama ametekenya hivi marapa, of course nakuulizeni kwa sababu una show ya weekend by the way.
Yeah man.
Miongoni mwa presenter ambao wana appearance kote kote, wana uwezo kote kote, Sanya pia upo by the way, creativity zinakupa ni sharuti kwako wewe.
Yeah man.
Alichokifanya Khaligraph Jones ni sawa kuwatekenya kidogo wasanii wa Bongo kama Diamond alivyotekenya wasanii wenzake kwamba nitaka trending miezi 6. Wasanii wakasema so kuelewi nani mpaka ukae trending miezi 6. Khaligraph Jones alichokifanya ni sawa kuwatekenya marapa wa Tanzania.
Ni unyama, amefanya kitu poa sana. Amefanya kitu, amejitafuta, katafuta upande gani naweza nikalipua afu watu wakaondoka. Mimi naona amefanya kitu kizuri sana, amewashtua pia marapa wetu hapa, wasanii wa hip hop na nini. Lakini pia yeye mwenyewe ana target yake, kwa nini ameamua kufanya vile. Track lake umelisikia pale, kawachana wasanii wengi sana.
Jamaa hajatukana, unajua kuna kitu cha kujifunza watu eh.
Yeah.
Hajatumia bad words, unajua ametumia maneno ya kawaida tu.
Yes.
Na sio lazima diss track lazima watukane watu ndio ili wakuelewe. Unaweza ukawaimba kwa njia nyingine lakini ukawafikishia ujumbe. Kwa hiyo mimi naona amefanya kitu poa mpaka sasa hivi. Mimi naweza nikasema Khaligraph 3, afu sisi bado tuko moja kwa sababu sisi tumemwachia shughuli Rosa Ree. Umeelewa? So
Asema kuna muda mmoja aka comment akasema da, unajua ni dharau hivi unatekenya wanaume afu unakupa mwanamke. Yaani kwamba huwezi kubishana na sisi.
kila mtu anasema, unajua hata wale ambao hawajataka kumdisi wana maana yao, kwa sababu inaweza ikawa Khaligraph yeye kaongea, unajua yule mimi naweza nikasema nia ambayo yeye ameitengeneza amefanikiwa, kwa sababu yeye ameongea kwamba marapa wa Tanzania na hapa masaa 24. Kwa hiyo alichokifanya bwana, mimi ameongea mtu mmoja unajua. Kwa wanaoenda kumjibu ni watu wengi sana. Kwa hiyo kwake yeye anaweza kama amefanikisha lile lengo lake ambalo yeye alikuwa analihitaji.
Kuna kitu nataka kusikilizishe. Hii kama game umechukua tu serious. Unajua mpaka stand wako naye ameingilia, uliona?
Nimeiona hiyo ya Stan Bakora ameimba. Stan Bakora unajua ni mchekeshaji. Kwa hiyo kaleta uchekeshaji tena pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kwa kila mtu anaweza kafanya kile ambacho yeye anajisikia. Nimeiona Stan Bakora, mimi nimecheka tu.
Umeona comment ya Diamond?
Nimeiona ile.
Kamsoba na wakazi. Naomba umjibu mdau wa muziki, mchambuzi.
Nimeiona ile. Inabidi Wakazi amjibu kwa sababu Wakazi bwana amekuwa na wajibu sana wasanii wa hapa ndani, anawasema sana. Wakifanya vitu yeye anakosoa tu.
Vizuri kuchangamsha game.
Anakosoa. Sasa yeye anakosoa ndo aingie sasa kwa Khaligraph Jones kule.
Arekebishe makosa ambayo anayonayo.
Kisha yeye ya Khaligraph pale tuone inakuwaje. Ndio maana watu wengi wamesema tunakusikilizia bro. Kwa sababu yeye anakuwa anaongea kila saa kila wakati. Kwa watu wanamsubiri na yeye pia ajibu. Na mimi mwenyewe pia ni mmoja kati wa ambao namsubiri sana diss track ya Wakazi. Tuone shughuli itakuwaje.
Okay, so bana Sanya, mimi nakushukuru kwa time yako bwana.
Shukrani sana. Pamoja sana.
Bwana alikuwa na MO TOWN Sanya, mia mwezi hivi ni kweli season ya hii ya tatu ni ya moto.
Ya nne hii. Hii ni ya nne, tunaenda ya tano.
Ya nne? Ya nne bana, ni ya moto. Swali je, ya tano itakuwaje?
Hatari. Waendelee kuangalia Wasafi TV Africa na kuongea. Tunataka tuongee tukiwa tushafanya. Kwa afu wengine wafuate.
Hapo wengine wanafuata. Okay.
Au bwana poa wana.